Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Zayoma TV Online, tunashukuru kwa kuendelea kufuatilia mikutano hii ya kiroho ijulikanayo kama sikukuu za vibanda, yaani makambi, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kondoa, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Katika kanisa hili la Kondoa tumekuwa na migawanyiko tofauti tofauti. Moja kati ya migawanyiko ya madarasa ni darasa la vijana. Na katika siku zote ambazo tumeweza kuhudhuria katika makambi haya, vijana wamekuwa na mengi sana ya kujifunza ambayo wamefunzwa na mchungaji Enoch Mbogo ambaye alipewa dhamana ya kusimamia darasa hili la vijana. Kutana na vijana wenzangu kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kondoa, watajitambulisha wanaitwa wakina nani. Mimi ninaitwa Ikupa, wao watasema wanaitwa nani.
Mimi ninaitwa Paulo Mjema, ninatokea kanisa la Waadventista wa Sabato Ilazo.
Huyu ni mgeni ambaye ni mgeni rasmi, tunaweza tukasema ni miongoni mwa kwaya ngeni ambazo zimealikwa katika kambi hili la Kondoa. Rafiki yangu,
Mimi kwa majina naitwa Namkunda Filipo, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kondoa mjini.
asante sana.
Mimi naitwa Husna Shabani, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kondoa mjini.
Hao ndio vijana, ni miongoni mwa vijana ambao wameweza kushiriki katika makambi haya tangu tulipoanza mpaka sasa. Tunatamani kusikia katika juma zima, vijana wenzangu, mchungaji amekuwa akigusia mambo kadha wa kadha. Amegusia swala zima, tukianza na upande wa ngono. Ngono imeonekana kuwa ni changamoto na imeonekana kuwa ni kiini na ndio kisababishi pia cha watu kupoteza mwelekeo. Mnaweza mkazungumza kwa ufupi kiasi gani kuhusiana na kile ambacho mchungaji amegusia, ngono, madhara yake na mambo ya kuzingatia ili kuweza kuepuka? Ninaomba tuanze na kaka Paul, karibu.
Asante sana kwa namna tulivyojifunza katika masomo yetu ya juma hili. Kwa upande wa changamoto katika swala la vijana kuhusiana na swala la ngono, imewafanya vijana wengi hasa kuchelewa kuingia katika swala la ndoa kwa sababu inaonekana vijana wengi wamekuwa wazoefu katika hilo swala. Lakini pia vijana wengi baada ya kubobea hapo wameumizwa sana, kwa wakaona ya kwamba hakuna haja ya kuendelea na mahusiano hadi kufika kwenye ndoa kwa sababu ya maumivu waliowahi kuyapitia. Kwa hiyo yale maumivu yanawasababisha vijana wengi kuona ya kwamba hata wakiingia kwenye ndoa vijana wataendelea kuumia kwa sababu kuna mitazamo walishaitengeneza toka awali, na kwa ndoa nyingine wanazoziona kupitia majirani, rafiki, wanaona kwamba ni maumivu makubwa. Lakini hitimisho katika hilo tulijifunza ya kwamba kuna neema katika Yesu Kristo. Unapojiweka katika miguu ya Yesu Kristo, hata kama ulipitia maumivu makubwa kiasi gani, neema ya Yesu inakufunika nawe unakuwa na amani katika mahusiano yako.
Asante sana kaka Paul. Kwa ufupi tumeweza kuona namna ambavyo swala la ngono lilivyo kwa upana wake na mambo ya kuzingatia, lakini tumaini tunalo ambalo ni Yesu Kristo. Lakini tumejifunza mambo mengine pia. Kuna jambo ambalo tunatamani kulisikia kutoka kwa dada yetu. Wewe kama msikilizaji na kijana mwenzetu, tunafahamu ya kwamba ukikosea katika swala zima la kutafuta mwenzi wa maisha ni sawasawa na kujipatia mzigo maishani, ama ni mambo ambayo yanaweza akakufanya ujute maisha yako yote. Rafiki yangu, unaweza ukatuambia mambo ambayo mchungaji Enoch Mbogo ameweza kuzungumzia, hususan kwenye tabia na kwenye mambo mengine ya kuzingatia hasa katika swala zima la kutafuta mwenzi ama kuhakikisha kwamba mnakuwa na mahusiano sahihi na yule ambaye unatamani awe sahihi kwako.
Yaani katika vitu ambavyo nimevipata mimi mchungaji alivyotufundisha, kwanza kwenye masuala ya lugha. Tunapaswa kuwa na lugha nzuri endapo wakati wa kujiandaa kuingia kwenye mahusiano ya uchumba ama ukiwa uko tayari kwenye mahusiano ya uchumba. Kwanza tulijifunza kuna aina tano za lugha ambazo mtu anapaswa kuwa nazo ukiwa ndani au ukiwa unatarajia kumpata mtu, kwamba utafanya vitu gani ili uweze kumpata mwenzi. Kwanza tulijifunza kitu cha kwanza, kuna matendo ya huduma, tukajifunza kuwa na maneno mazuri, tukajifunza pia zawadi pia inaweza kutumika, kwa sababu kuna watu wengine unaweza ukaa kwenye mahusiano na mtu, huwezi jua mtu anapenda kitu gani. Hasa hizi lugha zitakufanya uweze kujua unataka mtu wa aina gani ama utampata mtu wa design gani. Watu wengine huwa kama sisi wasichana au watoto wa kike huwa tunapenda kuletewa vitu vidogo vidogo. Ndio hivyo sisi kama mabinti ama wadada, hata tuseme sio wadada tu, hata wamama ambao wako tayari kwenye ndoa, ni watu huwa wanapenda vizawadi zawadi hivi.
Huwa tunapenda sana. Nisijisemee mimi mwenyewe binafsi ni mwanga wa hicho kitu. Yaani hata kama unikute nimekasirika, yaani kitu chochote kile ambacho sikutegemea ni kama zawadi umeniletea, kwangu itakuwa ni furaha. Na kitu kingine pia tulichokiona ilikuwa ni muda, kwamba kuna watu huwa wanapenda kwenda na muda. Unaweza ukamwambia mtu nahitaji labda kuonana na wewe, nahitaji kuongea na wewe, mtu unakuta yuko on time. So ile mnaanza mtu umefuta umekuja kuambia kitu ndio sehemu fulani, alafu mnakuwa mnazungushana zungushana tena, ni kitu ambacho pia tumejifunza. Alafu kitu kingine ni mguso, kwamba kuna mtu mwingine mguso uliozungumziwa hapa ni kwamba tu kuna ile tuseme ni kama emotion fulani hivi, unaweza kuja kuongea na mtu kama wewe ni rafiki yangu, mimi nakwambia rafiki yangu ni muda wa kwenda kufanya kitu fulani, twende. Yani ile tu nakuwa na furaha mpaka nakuja ushangaa nimekushika ama nimekufanya kitu. Kwa hiyo inakuwa ni ile tunasema body language, unakuja umemshika mtu labda twende tukafanya kitu fulani, nimekupitia rafiki yangu twende, lakini ni ile tukiongea mpaka tuanze kushikana shikana, basi unakuta mtu mwingine anafurahi. Yani vitu kama hivyo tulivyojifunza tumepata kwenye somo la vijana na tumebarikiwa kupitia mchungaji, vitu ambavyo tumevipata na tumevielewa na naamini vitatujenga hata katika maisha ya kwenda kuanzisha mahusiano ama kwenye uchumba na hata kwenye ndoa pia.
Asante sana dada rafiki yetu Namkunda. Wewe mtazamaji, love language yako ni ipi? Emu endelea kufuatana nasi na endelea kufuatilia kipindi hiki, utajifunza kile ambacho Namkunda ametuambia kuhusiana na love language. Kwa upande mwingine tuna rafiki yetu Husna, yeye atatuambia kwa ufupi mtazamo wake ama kile ambacho amejifunza kutoka kwenye darasa la vijana kuhusiana na swala la mali, mtazamo wake juu ya mali, namna gani mali imeleta athari kwa kanisa, yaani kwa vijana ndani ya kanisa kiasi cha kutumia njia ya mkato kuoa na kuolewa. Dada Husna, karibu.
Kwa mtazamo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, sisi mahari hatuwekewi limiti kwamba kama ukienda hawezi kuwekewa limiti kwamba mahari tunataka ng'ombe kiasi fulani, tunataka kitu fulani ulete, kama vile tunamnunua, kama vile ni binti ananunuliwa. Lakini sisi kwa mtazamo wetu, yani imeathiri sana vijana wa Kiadventista kuhusu mahari, wakitajiwa mahari kubwa huko walipoenda, yani wanachukua njia ya mkato kuoana, ndio ile paka inafikia yani wanaamua kufutwa hadi ushirika, kumbe tatizo kosa ni hilo tu la kutokuwa na mahari. Kwa hiyo mimi kwa tulivyojifunza, yani kama mfano mimi nikizungumzia kwetu, labda mimi ndo Mwadventista tu, alafu wazazi wangu sio Adventista, ndo yani nachukulia kama mtu aje anichumbie sasa hivi nimpeleke kwetu, nikiwaambia kwamba sisi Waadventista tunasema mahari haitakiwi, mahari haitakiwi, wazazi wangu hawawezi kunielewa. Lakini lazima kuwaelimisha. Na wewe kama mwanaume wa Kiadventista ukishaambiwa kwamba mahari haitolewi na nini na nini, wewe unachukulia msimamo kwa mimi siwezi kuona na mahari ni kama zawadi. Kwa hiyo wewe ukiambiwa kwamba kanisa lina msimamo huu kwamba mahari haitolewi, mahari ni kama zawadi, wewe kama kijana hauwezi kwenda mikono mitupu.
Asante sana Husna kwa kutudadavulia kwa undani zaidi kuhusiana na swala zima la mahali, mtazamo wa kanisa na namna ambavyo umeathiri vijana kiasi cha kutumia njia ya mkato. Wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Zayoma Online TV katika makambi haya ya Kanisa la Adventista wa Sabato Kondoa, mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, tumeendelea kubarikiwa. Na haya ni baadhi tu ya mambo ambayo vijana tumejifunza katika darasa la vijana pamoja na mchungaji Enoch Mbogo. Mungu awabariki Husna Shabani, dada Namkunda, kaka Po, tunafurahi sana kwa kuwa pamoja nasi. Mimi ninaitwa Ikupa. Mungu akubariki sana.